Big up BBC documentary. Wa wa shame, shame, shame on these women. Shame on these women. Kama unawajua mazee, watumie hii video. Shame on these women. So huyu madam ako hapa hivi wa kwanza anaitwa Nyambura. Alafu huyu mwingine mwenye ako hapa hivi anaitwa Chepto. Do you imagine that hawa mama kazi yao ni kuuza watoto wadogo wafanye upoko? Man, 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 man. Na ni wamama. Yaani hao pia walikuwanga madem kitambo watoto wa... but aidhuru mazee. So huko hivyo mazee, pande ya Mai Mahiu, mkorada mazee ako kataun kana kwanga kamezoza, na hata sana sana si juu ya wenyeji, ni juu ako ni kataun kenye wapita njia ni wengi, kuna matracks mingi zile ziulalanga hapo hivyo, so kuna maklabu mingi, na mahali kuna maklabu kuna pombe, kuna wanaume wakishalewa wanataka kuona senye. But mazee, kwani Mai Mahiu jo, nyinyi wanaume mnadinya watoto, kwani nyinyi jo, kwani rada yenu ni gani mazee? Mtoto mdogo, mtu wako 13, kwani hamna watoto? Shame on you pia nyinyi mazee. So unacheki pale hivyo mazee, pande ya Mai Mahiu, nimecheki watu wa BBC waliingia hiyo mtaa na waka collect evidence ingine mingi sana juu mpaka mazee watu wa BBC walienda wakapiga undercover, Waka investigate story yote. Do you imagine mazee that watoto wadogo wenye wako 13, 14, 15, 16, 17 wanadinywa bila condoms? So una imagine hata hii tunawapozia threat gani ya ukedi? Aya, ujue kwa hii industry ya upoko, a third of watu wanafanyanga hii kazi wako na ukedi. Mazee, hawa watu hii nimesikia wakibonga wanasema at hiyo age kidogo wako nayo wanakunyishwa pombe, miadarati zote, wanapigishwa bangi mazee, wanapigishwa mafegi. Hey, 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 namna gani? Chepto na Nyambura bana, shame on you mazee, shame on you jo. Kwani nyinyi si mama ama ni namna gani? Na unajua kitu mimi nashangaa na prostitution ama ndio tuseme sex work hapa hivi Kenya ni criminal hiyo prostitution, but ni kitu yenye ni very normal. Hebu imagine, hawa ni watu wa BBC, tuseme tu ni BBC News Africa, wametoka tuseme London, hii ni kampuni ya London, wametoka London wamekuja Kenya kuinvestigate story kaa hizo. So Mai Mahiu hakuna police stations like azijuangi ama ni aje? Okay, but hata story haiko hapo. So kuna madam ako hapa hivi kwa hiyo documentary anaitwa Baby Girl. Baby Girl yeye ako na initiative, ako na home yenye anachukua hawa watoto wenye akina Nyambura wanafanyisha hizi maupuzi, anawachukua anawaleta home kwake, anawasaidia ile yenye anajaribu kuwaokolea. Na reason anawaokolea mazeni kwa sababu yeye pia huyu baby girl ashaikuanga kwa the same same scenario. Na unajua mbona mimi bana na maintain kuambia Nyambura na Chepto shame on you ni kwa sababu wana take advantage of hawa watoto. Hawa watoto ni kitu yenye hawataki kufanya. Unajua mbona hawa watoto mazee wametoka home kwao, wengine wametoka for different reason. Kuna dem ako hapo hivyo mazee ni mwana kibonga anasema ati yeye ametoka home kwa sababu alisikia mzee wake akimake phone call, alikuwa anataka atairiwe. For that reason akahepa home. Nikasikia dem mwingine hapo hapo hivyo mazee akisema ati yeye wazazi wake walidedi juu ya ukedi. Unacheki, akatoka akaingia streets. Kuingia streets mazee, pande ya Mai Mahiu akina Nyambura wakamchukua. Nyambura kumchukua wakaanza kumfanyisha hizo makazi. Na unasikia mazee, mpaka kuna mahali penye nimeona Nyambura ako very confident, anaulizwa age ya mtoto ni gani, anasema this girl is 13, she's turning 14. Ni kama 14 ni age legal ya mtu kukuwa ana engage in vitu kama hizi zenye akina Chepto wanafanyisha hawa watoto. Na mazee, hii documentary jo, nimesikia Njeri huyu mwenye anaifanya itwa Njeri, big up mazee, big up sana. Nimesikia Njeri akisema walipatiana hii story yote kwa makarao from March, na mpaka wa leo hakuna anything yenye ishawaifanyika, yani iko tu hivyo. Mpaka mazee Nyambura kuna mahali nimeona akibonga anasema ati na nguvu ati sasa unajua hapa Mai Mahiu, oh, anaongea na sauti sasa unajua hapa Mai Mahiu prostitution ni cash crop. Cash crop. Sikia mazee vile anabonga jo, anajipiga kifua, but hata kama ni agency ya mapoko ya Nyambura mazee, si ufungue agency ya watu wa big sasa tukwanga tunaongea hiyo, but sasa atatoa hizo story zote. Hasa wanaenda kuweka deki kwa watoto wadogo. Kwani nyinyi si wazae ama mbona nyinyi mnafanya hizo kazi za trucks like hamna family? So wewe unaweza kuukomboka usiku unadinya mtoto wako 13, alafu asubuhi unaekea wako 20 bob ya kwenda kununua pencil. Sasa imagine the same thing ikiweza happenia mtoto wako, like mazee, hey, ni namna gani jo? So hivyo ndio vile kuko, but nimeona baby girl anasema ati Ile kitu ngori kabisa saa hizi kwake na kusaidia hawa watoto, juu nimeona mpaka kwa hii documentary poa mazee, unaweza enda uicheki. Nimeona kwa hii documentary anapatiana makondiko, anasema wakati USAID walijitoa kwa shughuli za Afrika, but sasa hatuongelea Afrika, tunaongelea Kenya. Wakati sasa walijitoa kwa shughuli za Kenya, inakuwa ngori for mtu kama baby girl kupata makondiko, kupata malubes. Juu mazee mpaka kuna msichana mdogo jo nimesikia anasema ati yeye ile kitu inamstressingi ni kulaliwa na mtu bigi kumliko. Guy, wewe unacheki katoto ka miaka 13, eh? Katoto ka miaka 13, Mungu wangu, unaona vile ni kadogo. Alafu mtu ako 40 anakunja katoto ka miaka 13. Oh my Lord Jesus. Mazee si kitu fiti jo, na ni kitu mbaya. So acha tu jo authorities watatake hiyo. Sasa authorities gani hizo sasa? Okay, but aidhuru, acha tu hope authorities mazee watachukua hiyo kesi na waisukume na waipunish tukionanga juu hizi stories za imagine sasa watu 30K kama leo ni date 6, so imagine hii documentary wali release date 4, so inamaanisha date 4 watu 30K walipigishwa upoko. Date 5 jana watu 30K wakapigishwa upoko. So leo tena watu 30K wanapigishwa upoko. Mbona wanafanyishwa hivyo? Kwa sababu kuna mahali loophole iko kwa sheria unaweza ukahepa, because society yetu haiko upright. Sababu vitu kama hizi mahali penye kuna kichwa poa, mahali kama Saudi Arabia bana, niliona Saudi Arabia ni juzi over the weekend wali execute watu 17 wakagenya. Watu wawili walikuwanga terrorist, watu 15 walikuwanga wakuuza mihadarati. 17 within 3 days wakagenya. So hebu imagine Kenya tukiwe na sheria kama hiyo. Wewe kama mwanaume ukiweka deki kwa mtoto wako chini ya 18, acha tuseme chini ya 18, chini ya 18 ama chini ya 17. Okay, una get kitu nasema. Ukiweka deki kwa mtu ana ID tunakugenyesha. Ama nyi mnaonaje? Juu mimi nacheki hiyo ni kama inaweza work mazee. Juu hizi stories za kuweka deki kwa watoto wadogo juu tutakuwa tunaongeanga mpaka lini? But pia hata hao wenye mpaka klabu wenye huyu mtu mwenye ako na klabu, so hebu nikuulize ngori ni akina nani? Mtu mwenye ako na klabu anafaa ashikwe juu ya kukubalisha watoto wadogo wapigie upoko kwa klabu yake, si ndio? Sababu mimi nikiangalia kwa klabu wanasemanga this club has the right to admission. Ni right to admission ama ni right of admission? Design unaona ukimisbehave wanaweza kuchuja. So ukiwa ndani ya klabu, klabu inajua uko ndani na wamekuadmit. So hizi klabu ziko Mai Mahiu kwani zina admit watoto wadogo? But hata achana hiyo story yote. Nimekuwa nikiona mazee watu wanasema hata si Mai Mahiu peke yake, mpaka Mlolongo, mpaka Salgaa, mahali tu penye inakaa ni kama hizi matrucks wanga zinalala, kuna hizo mastori. Do you imagine mtoto mdogo mazee mwenye ako 13 years akisema ati analalanga na average ya 5 men per day? Shame, shame, shame on you Nyambura na Cheptoo na anyone mwenye anafanya hiyo shughuli, shame on you.